Karibu HNT Media ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Hakikisha unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe hapo chini ya video, lakini usisahau ku like, comment na kushare.
Yes, mambo vipi mwanafamilia na mtazamaji uliyechagua kuitazama taarifa hii channel hii HNT Media kuwa channel yako bora ya kukuletea taarifa za kimichezo. Hakikisha kwamba unakuwa pamoja nasi mwanzo mpaka mwisho wa taarifa hii ili uweze kujua ni nini kinachoendelea kutoka klabu ya Young Africans juu ya mchezaji wao kiungo mshambuliaji mpya Mussa Bala Conte ambaye amezua gumzo huko mtandaoni na juu ya yale aliyoyazungumza, sisi tunayo hapa katika meza yetu ya matangazo. Cha kusini kwamba fuatana nasi mwanzo mpaka mwisho ili uweze kujua ni nini kinachoendelea kunako anga hilo la michezo na kunako klabu hiyo ya Young Africans juu ya Mussa Bala Conte amezua ya kuyazua na tunayo hapa katika meza yetu ya matangazo. Bana, kabla hatujafika mbali, nikukaribishe tena kwa wakati mwingine kwa wewe ambaye ni mara yako ya kwanza unajiunga nasi, hii hapa ni HNT Media ambayo inakuletea taarifa hizi za kimichezo. Lakini kabla kama huja subscribe nikwambie umepitwa na taarifa zetu nyingi sana ambazo tunakuletea kila siku. Hakikisha sasa kwamba unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe hapo chini ya video, lakini pia alama itakayojitokeza kengele pembeni hapo utaibonyeza. Kwa kufanya hivyo, unapata notification taarifa tunavyokuwa tunakuletea taarifa kama hizi hapa kila siku katika simu yako. Wewe cha kufanya utafanya kuzitazama ukiwa sehemu yoyote na wakati wowote, pasi na shaka, bila shida yoyote kabisa. Na hapa tukiangazia taarifa ambayo imetukutanisha sote hapa kwa pamoja juu ya alichokizungumza Mussa Bala Conte. Ikumbuke kwamba Mussa Bala Conte ni mchezaji ambaye kabla hajasajiliwa na klabu ya Young Africans alikuwa anahusishwa kujiunga na klabu ya Simba Sports Club kutokana na kwamba kuna taarifa ambazo ziliaminika kwamba Mussa Bala Conte alikuwa ni mchezaji ambaye alikuwa ameshapointiwa tayari na klabu ya Simba Sports Club, lakini baada ya kutokea yaliyotokea, Young Africans wakahakikisha kwamba wanapitana mchezaji huyo kutokana kwamba waliona uwezo wake na waliona anachokifanya ni kikubwa zaidi. Kwa hiyo wakimuongeza katika kikosi cha Young Africans atafanya makubwa na mengi zaidi. Lakini yakawepo maswali ya kujiuliza kwamba Mussa Bala Conte ni mchezaji ambaye anacheza nafasi ya Khalid Aucho ambaye alikuwepo katika klabu hiyo ya Young Africans na akiwa na kiwango kikubwa kabisa, top player ambaye alikuwa anategemewa katika mechi tofauti tofauti hapo katika klabu ya Young Africans. Lakini alichokizungumza Mussa Bala Conte kutokana na taarifa ambazo alizikuta ndani ya klabu ya Young Africans na amekuta ule ushawishi wa mchezaji Khalid Aucho ambaye alikuwa amejizolea mashabiki wengi ndani ya kikosi cha Young Africans na anatajwa kwamba yeye ndiye amechukua nafasi ya Khalid Aucho. Amekuwa na mengi ya kuzungumza, lakini katika yale aliyoyazungumza aliweza kusema nitafanya makubwa ndani ya klabu ya Yanga. Kiungo mpya wa klabu ya Yanga Mussa Bala Conte amesema alifanya uamuzi sahihi wa kujiunga na klabu ya Young Africans. Ameahidi kushirikiana vyema na wachezaji wenzake kuhakikisha kwamba timu inafikia malengo yake ya msimu huu ambayo walijiwekea katika msimu huu wa 2025 2026. Kiungo huyo amechukua nafasi ya Khalid Aucho kama jinsi ambavyo nimetangulia kukwambia, aliyekuwa kipenzi cha mashabiki wengi hapo ndani ya klabu ya Yanga, hali ambayo imewafanya baadhi ya mashabiki kujiuliza kama ataweza kuimudu nafasi hiyo Mussa Bala Conte. Lakini amebainisha kuwa hana pressure yoyote kutokana na changamoto hiyo. Nafahamu Yanga ni timu kubwa na kwenye nafasi ninayocheza wamepita wachezaji wengi wakubwa, lakini hilo halinipi pressure kwa sababu sichezi peke yangu uwanjani. Tunacheza wachezaji 11 na kila mmoja anacheza nafasi yake na anataka kufanya vizuri katika nafasi yake. Naamini tukishirikiana kwa pamoja tutafanya makubwa na kuendelea kuipa furaha klabu ya Young Africans, alisema Mussa Bala Conte. Mussa Bala Conte amekiri kuwa Yanga ina wachezaji bora wengi, takriban kikosi kizima, hivyo amepata shauku ya kuonesha uwezo wake. Ni muda mfupi tu tupo Yanga, ni muda mfupi tupo Yanga, lakini tayari nimeona ubora mkubwa wa kila mchezaji. Kwa pamoja tuna nafasi ya kufanya vizuri. Sitazame pressure bali nitakuwa na furaha ya kuonyesha uwezo wangu, aliendelea kwa kuzungumza hivyo Mussa Bala Conte ambaye Ameyaweka wazi hayo alipokuwa anafanya mahojiano na waandishi wa habari juu ya nafasi yake anayoiona katika kikosi cha Young Africans. Mussa Bala Conte mwanzo, kama nilivyokuambia kwamba alitajwa kujiunga na klabu ya Wekundu wa Msimbazi, lakini mara baada ya kufika katika klabu ya Young Africans akapewa majukumu mazito, na yeye mwenyewe kakiri wazi kwamba klabu hiyo ina wachezaji wengi wazuri na wachezaji wenye uwezo mkubwa. Kwa hiyo kwa pamoja wakishirikiana wanaweza wakatoa jambo ambalo litakuwa ni furaha kwa mashabiki wa klabu hiyo ya Young Africans ambao tayari kosi limeshakwisha kupangwa na yale yote ambayo Mussa Bala Conte ameyazungumza na kuhakikisha kwamba anawaahidi mashabiki wa klabu hiyo ya Young Africans yanakwenda kutimia, kutokana na kwamba hakuna jambo jingine lililobaki zaidi ya kuhakikisha kwamba wana Young Africans wanapata furaha juu ya wachezaji hao. Khalid Aucho ambaye alikuwa anaichezea na kuitumikia vyema nafasi hiyo, kwa sasa yupo Singida Black Stars ambapo pia naye ameanza majukumu mapya licha ya taarifa aliyoitoa katika vyombo vya habari kwamba alikuwa na mapenzi makubwa na klabu ya Young Africans, hivyo hatakuwa tayari kucheza katika klabu yoyote hapa Tanzania ili aje akutane na klabu ya Young Africans. Lakini mara baada ya kupita muda kadhaa, tumeona mchezaji huyo ametambulishwa na amekubali kujiunga na klabu ya Singida Black Stars ambayo mpaka sasa anaitumikia kwa mkataba wa mwaka mmoja. Bana, taarifa ambazo zimetufikia sasa hapa katika meza yetu ya matangazo na sisi tukasema kwamba tukuletee ni hizi hapa, lakini unaambiwa kwamba kuna barua zito kuelekea katika wiki ya mwananchi. Nini kilichoandaliwa? Taarifa zote utaendelea kuzipata hapa hapa katika chaneli yako pendwa ya HNT Media ambayo nakuletea taarifa hizi za kimichezo. Lakini alichokizungumza Mussa Bala Conte ni yale, ni tunaweza tukasema ni mwendelezo wa alichokizungumza head coach wa klabu hiyo ya Young Africans Romain Folz, ambaye pia alijaribu kuzungumza siku moja na wachezaji licha ya kwamba taarifa hizo tulizipata na tukakuletea hapa. Kama wewe ni mfuatiliaji mzuri utaelewa. Tumeshakuletea taarifa kuhusiana na alichokizungumza kocha siku hiyo, ambapo ilikuwa ni siku ya kwanza kuzungumza na wachezaji na kuwataka wachezaji kujituma na kuhakikisha kwamba wanafanya makubwa kutokana kwamba wanaitumikia klabu kubwa yenye mashabiki wengi na klabu ambayo ina malengo makubwa, klabu ambayo imefanya kila kitu kuhakikisha kwamba inakuwa na ushindani katika michuano yote ambayo watashiriki katika msimu huu wa mwaka 2025 26, lakini bajeti kubwa ikiwekwa ama ikitazamiwa kwa kwamba wawe bora zaidi katika michezo ya kimataifa kwa maana ya kombe la mabingwa barani Afrika CAF, ambapo wao malengo yao ni kuhakikisha kwamba wanatinga hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika CAF, lakini kama wataweza kufika huko basi gia itachenjiwa angani. Kwa hiyo lakini ukija kuangalia kwamba malengo halisi ni kwamba klabu ya Young Africans ifike mbali zaidi katika michuano hiyo ya klabu bingwa barani Afrika ambayo inatarajia kuanza kutimua vumbi na mchezo wake wa kwanza unatarajiwa kuchezwa siku ya tarehe 20 huko Wit FC dhidi watacheza dhidi ya Wit FC huko Angola, ambako mchezo huo utafanyika siku ya tarehe 20 ya mwezi huu wa 9. Young Africans wanategemea kusafiri siku ya tarehe 17, siku moja baada ya kucheza mchezo wa ngao ya jamii ambao watakutana na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na kusafiri kwenda huko Angola ambako watakwenda kukabiliana na Wiliete FC katika mechi yao ya kwanza kuhakikisha kwamba wanaisaka tiketi ya kufuzu hatua ya pili ya kinyang'anyiro hiko ama ya michuano hiyo ya kombe la klabu bingwa barani Afrika CAF, ambapo malengo halisi ya klabu Young Africans ni kufanya vizuri huko katika michuano hiyo. Bana, endelea kupata taarifa zetu katika channel yako hii pendwa ya HNT Media, lakini pia tutafute katika mitandao yetu ya kijamii kwa maana ya Instagram ambapo tutapata kwa jina la hnet_media_tz. Hapo tuweze kupata taarifa zetu na kuhakikisha kwamba unabaki nasi katika TikTok tutatupata kwa jina la HNT Media TZ. Hapo tuweze kupata taarifa zetu na